Naam, karibu kwa taarifa kamili za KTN leo. Hali ya usalama katika idara muhimu za kitaifa sasa imeimarishwa maradufu kufuatia shambulizi la kundi la kigaidi la Al-Shabaab dhidi ya kikosi cha GSU hapo jana mpakani mwa Kenya na Somalia.
Usalama umeimarishwa zaidi katika majengo ya bunge huku wakuu wa polisi wakikutana kwa mkutano wa dharura mjini Garissa. Inaripotiwa kuwa idadi ya askari wa GSU miongoni mwa vikosi vingine vya usalama vimetumiwa maeneo ya mpakani mwa Kenya na Somalia kuzuia mashambulizi kutoka kundi la Al-Shabaab.
Duru zinaarifu kuwa kitengo cha polisi wa kupambana na ugaidi sasa kimekita kambi ndani na nje ya maeneo ya jengo la bunge ili kuimarisha ulinzi katika sehemu hiyo kufuatia shambulizi la hapo jana mpakani mwa Kenya na Somalia katika eneo la Karura 2 mjini Liboi kaskazini mashariki mwa Kenya. Maafisa wa kukabiliana na ugaidi sasa wanawatumia mbwa wa kunusa katika kila pembe na kila kiingilio bungeni ili kuhakikisha kwamba wabunge wako salama salmini. Inaripotiwa kwamba utata uliokuwepo jana kuhusu hali ya afisa aliyejeruhiwa kwa risasi sasa umesahihishwa na kwamba afisa huyo anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya mkoa huko Garissa. Afisa huyo alijeruhiwa baada ya magaidi wa kundi la Al-Shabaab kuwavamia wakiwa kwenye doria na kummiminia risasi kwenye guu lake. Na sasa inaripotiwa kwamba maafisa zaidi wa GSU wamepelekwa mpakani mwa Kenya na Somalia ili kuwasaka magaidi hao. Kwa sasa duru zinasema kwamba kikosi cha GSU kinawafuata unyo unyo magaidi wawili ambao walishindwa kuandamana na wenzao na kwamba polisi wanatumai kuwa watawanasa. Franco Tieno, KTN Leo.
Tarehe 17 mwezi wa Mei itakuwa kwenye kumbukumbu za wengi, hasa wakazi wa Likoni, eneo la kusini mwa pwani huko Mombasa. Ni siku ambayo juhudi za polisi kukabiliana na majambazi zilizowaacha wenyeji na makovu na majonzi. Hii ni baada ya baadhi ya wenyeji hao kujeruhiwa kwa risasi wakati polisi walipokuwa wakikabiliana na majambazi. Wengi wamejipata vilema na sasa wamekuwa mzigo mkuu kwa familia zao zilizokuwa zikiwategemea kwa riziki. Na sasa wanauliza, mbona polisi wakafanya hivyo? Je, azimio lao kuu lilikuwa kuwanasa majambazi au kuwaacha raia na makovu ambayo hawastahili?
Ni tukio ambalo Hamisi Amiri katu hatulisahau. Tarehe 17 mwezi Mei, eneo la Likoni mjini Mombasa lilipokumbwa na matukio matatu kwa mpigo. Matukio ambayo yamewaacha na kovu la majeraha kamwe hawatolisahau. Tukio ambalo hawakulilalia wala kuamkia.
Hiyo siku mimi nilikuwa niko kibaruani na najenga. Nilishtuka tayari majambazi wafukuzana na mapolisi. Kishtuka polisi wakawa wamenishoot.
Na baada ya hapo akahitaji usaidizi, lakini
Sasa alisema mimi ni mmoja wa majambazi. Na alikuwa anataka mimi anishuti nyingine nisiende Makadara kwenda kutibia.
Hamisi ambaye alikuwa akikimu mahitaji ya familia hii yake ndogo, na sasa madaktari wamesema kamwe haruhusiwi kufanya kazi yoyote, na kazi ya jua yeye ni ya mjengo.
Madaktari wameniambia hiyo risasi pale mahali ambapo imeenda haiwezi toka. Iko karibu na uti wa mgongo. Sasa wameniambia siwezi, yani sifanyi kazi ngumu, na mimi mwenyewe ndo ambaye hapa nyumbani nategemea.
Tarehe hiyo 17 polisi hao walionekana kuendelea kufanya hivyo, na wakati huu risasi ikampata mama huyu alipokuwa na mjukuu wake.
Mpaka sasa risasi bado iko ndani, ilipigwa kwa huku nyuma, vile polisi walikotokezea huko nyuma ndio nikapigwa huku nyuma. Sasa ndio risasi mpaka sasa iko ndani, lakini imeingia ndani zaidi.
Na mbali na majeraha hayo, mama huyu amepata ugonjwa wa shinikizo la damu mwilini mwake. Tunakutana na mzee Richard Ogecha ambaye kazi yake ni kukodi na kusukuma rukwama, lakini kutokana na uzembe wa polisi, mzee Richard hatuweza kukimu mahitaji ya familia yake.
Sijui kama alikuwa polisi ama ni waizi, maanake mimi nilipigwa risasi.
Huku idara ya usalama ikiendelea kukana kwamba haitumii nguvu kupita kiasi hadi pale watakapokubali makosa yao. Ni makovu mangapi ya majeraha ya risasi yataendelea kuonekana? Lulu Hassan, KTN Leo, Mombasa.
Takriban watu 60 wanahofiwa kufariki baada ya feri moja kuzama katika ziwa Victoria. Idadi kamili ya abiria katika feri hiyo haijulikani. Hata hivyo, kulingana na mashahidi, huenda ilikuwa na watu 60. Feri hiyo ilikuwa ikielekea mjini Entebbe, Uganda. Ilizama dakika chache tu baada ya kung'oa nanga kutoka kisiwa cha Kalangala mwendo wa saa 11 asubuhi. Kufikia sasa ni wawili tu walioweza kuokolewa na jeshi la wanamaji la Uganda.
Ni safari iliyoishia ukingoni pale mashua hiyo inayokadiriwa kuwa na abiria 60 ilipozama kwenye maji ya ziwa Victoria. Wote waliokuwemo wakihofiwa kufariki isipokuwa wawili ambao waliokolewa na jeshi la wanamaji la Uganda saa chache baada ya ajali hiyo kutokea. Ajali hiyo ikisemekana kutokea dakika chache tu baada ya mashua hiyo kung'oa nanga kutoka kisiwa cha Kalangala kwenye ziwa Victoria mwendo wa saa 11:30 leo asubuhi ikielekea mji wa Entebbe nchini Uganda ulioko maili 3 kutoka ufuo wa ziwa Victoria. Hata hivyo, idadi ya abiria waliokuwemo bado haijabainika, kwani ripoti zingine kutoka kwa naibu msemaji wa idara ya polisi Vincent Sekate ambaye alizungumza na shirika la habari la AFP, idadi ya waliokuwemo ni 13 kando na wale 60 ambao waliripotia kuwepo na msemaji mwingine wa polisi, idadi hii ikiwa ni kulingana na mashahidi. Habari kuhusu chanzo cha ajali hiyo bado hazijulikani, ila kulingana na wakazi wa kisiwa cha Kalangala, upepo ulikuwa mwingi na kwamba mashua hiyo ilikuwa na abiria zaidi ya wale inayoruhusiwa kubeba na huenda ilichangia pakubwa. Sio mara ya kwanza kwa ajali kama hii kuwahi kutokea kwenye maji haya ya ziwa Victoria. Ajali nyingine mbaya kiasi hichi ikiwa ni ile ya Mei mwaka wa 96 pale mashua kwa jina Bukoba ilipozama njiani kuelekea Mwanza, Tanzania na kuwaua takriban watu 800. Esther Kahumbi, KTN leo.
Kwenye mchakato wa katiba, Rais Mwai Kibaki hii leo aliendeleza kampeni za ndio katika mkoa wa Kaskazini Mashariki ambako aliwahimiza wenyeji kuunga mkono viongozi wao katika kufanikisha juhudi za kupatikana kwa katiba mpya nchini. Rais Kibaki aliyewapa wenyeji wa eneo hilo wilaya tatu mpya, vilevile alisisitiza kuwa katiba mpya itakabiliana na swala la ukabila na kuleta utangamano katika jamii.
Basi yangu ni moja tu kwa sababu ya muda, ya kwamba wengi ambao
Naam, huku rais akiendeleza kampeni za ndio huko Garissa, wanamrengo wengine wa ndio walikuwa maeneo mbalimbali nchini wakiendeleza juhudi za kupigia debe katiba inayopendekezwa. Zubeida Koome na taarifa zaidi.
La Bondo, mawaziri James Orengo, Otieno Kajwang' na naibu waziri Oburu Odinga walipinga tetesi za mrengo wa La na kuzitaja kuwa za kupotosha na kuhimiza wenyeji kuunga mkono katiba kielelezo.
There are some people who wanted the Islamic community to be provoked so that we have a religious conflict. We should be very careful to ensure that we don't have a religious strife.
The reverse gear was not put in this train which is driving us towards the delivery of a new constitution for Kenya.
Hapa jijini mawaziri Kiraitu Murungi na Profesa Anyang' Nyong'o waliwataka Wakenya kuelewa kuwa iwapo watapoteza nafasi hii itakuwa vigumu kuafikia katiba mpya nchini.
Having had two referendums in 5 years, there will be no chance for another for years to come if we do not pass this constitution.
We have already won. If the voting was today, the majority of Kenyans would vote yes.
Haya yanajiri huku zikisalia siku 13 kabla ya kura ya maamuzi. Zubeida Koome, KTN leo.
Na mtazamaji, taarifa zaidi kuhusiana na ziara ya Rais Kibaki maeneo ya Garissa utaipata vyema katika taarifa zetu za mwendo wa saa 3. Lakini tukiendelea na taarifa nyingine, upande wa La, utata ulizuka baina ya mrengo wa La uliongozwa na rais mstaafu Daniel Arap Moi pale wanaharakati wa mrengo wa Ndio walipojaribu kusambaratisha kampeni ya La maeneo ya Suswa. Moi aliyeandamana na Waziri William Ruto pamoja na wabunge 10 walishtumu hatua hiyo, huku wakiwashawishi wa Maasai kupinga katiba kutokana na hitilafu za kipengee cha ardhi na masuala ya umiliki wa mali.
Ni mkutano uliodhamiriwa na mrengo wa La kuwashawishi jamii ya Kimasai huko Suswa kuipinga katiba, lakini ukageuka kuwa wa mashindano baina yao na wale wa mrengo wa Ndio waliojaribu kuusambaratisha.
Tumesema hatutakubali kamwe mtu kuweka sisi kwa kikapu, kwa sababu sisi hapana mayai.
Ya kwenda kuambia
Viongozi hao walioandamana na wabunge 10 walidokeza kipengee cha ardhi walichodai kinazua utata dhidi ya kumiliki ardhi na kuwatahadharisha.
Ndani yake utatoa kodi. Sasa masaa utatoa kwa mawe kule, wapi, kila mahali. Kwa hivyo katiba hii hakuna hata kusahihisha ati tuingize, ni kukataa. Kukataa.
Aidha, walitaja swala la makatibu wa kudumu kuhusishwa kwenye kampeni za ndio kama ukiukaji wa sheria inayozuia watumishi wa umma kuhusika kwenye kampeni za kisiasa.
Hawa watu ma PS na DC na PC ambayo sasa wamefanyishwa eti ndio wakereketwa wa yes. Jameni, msiharibu taifa lenu.
Aidha, mrengo wa La umelalamika kwamba serikali inatumia kodi ya mwananchi kujipigia debe kwa madai ni elimu ya umma na hata kupokea fedha kutoka Marekani na kuibua swala ikiwa hii ni kura ya maoni kamili. Isabella Kituri, KTN Leo.